Sadaka hata milele na milele. Nitatenda tendo katika Tanzania ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha. Angalia, nitatenda tendo katika Tanzania ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha.
Tena na tena niendelee kuwapa pole na hongera kwa kushiriki hapa ibada hii, na hasa kwa wakati huu ambao tuko kwenye giza nene na tunapita katika bonde la uvuli wa mauti. Mpaka muda huu tunaongea ni saa 8 mchana, na tulitakiwa kuwepo tangia saa 3, na utaratibu ulio sasa itatakiwa kuwepo kuanzia saa 3, lakini swala la kusikilizwa au kuahirisha kwa kesi yenyewe lazima lichukue masaa kadhaa, iende hata mpaka saa 8. Nafahamu kitu kimoja kwamba sisi au mimi ni wale wasio na upande au ambao upande wowote wa kipande fulani cha dunia au mamlaka fulani ya dunia yaweza kuwa pamoja nami. Sisi ni wale ambao imeandikwa tutakataliwa na watu wote kwa ajili ya wema, kwa sababu ukitamka jina la Yesu wengine wanajua ni Yesu yule mzungu, yule anayechorwa, anayemweka kwenye nyumba zao. Lakini ukisema nitakataliwa au tutakataliwa na watu wote kwa ajili ya Yesu, we jua Yesu ni wema, ni mfumo wa mema. Kwa hiyo mimi ni wale ambao mamlaka zote za dunia hii zitanikana kwamba hazinijui na zitashirikiana kwa mipango yao ya kutimiza makusudi walionayo. Jambo moja ambalo nimezihakikishia mamlaka zote kwamba haiwezekani, ni jambo lisilowezekana kuizima haki, kumzima mwenye haki kwa njia zozote. Lakini mchana huu tunaongea saa 8 kwa msiojua, basi waliojaribu kwenda kumuona Sifa gerezani waliambiwa hapana kumuona, pengine mpaka saa 10. Muda ule unaopendekezwa kwa jeshi la polisi, vituo vya polisi kumuona wa saa 6 hadi saa 7, nasema haiwezekani, natosha ila wale waliomuona asubuhi. Hii ni ishara, ni tafsiri ya hiki ninachokisema kwamba mimi ni wale ambao mamlaka zote zitanikataa. Swali ni je, zikinikataa niamue kumsujudia mnyama, kusujudia uovu, kusujudia ushetani? Jibu ni hapana. Na ndio maana niliwahi kuwaonya Nikisema sisi ni tofauti na watu wengine wote. Sisi tunaweza tukatetea watu wengine wanaoonewa na kuumizwa, na kwa ajili ya kelele zetu ama jitihada zetu wale watu wakatolewa kwenye maeneo ya mateso au ya maumivu. Lakini ni vigumu sisi kuja kuingia kwenye tatizo kuona mtu nje yetu atakaye simama na sisi. Bila shaka mmeona mpaka sasa toka jana hakuna mtu aliyejitokeza hata kuposti chochote na kuzungumzia chochote. Lakini niliwaonya kwamba sisi tukienda magereza au polisi tutakuwa ndo tumeshafika. Yaani itakuwa makazi ndo yamebadilika, kule ndo kumegeuka kuwa nyumbani, mpaka mapenzi na matakwa ya wenye mamlaka, mapenzi na matakwa ya wenye mamlaka, aidha kumuua wanayemshikilia au kumwachia wanayemshikilia. Na kosa aliloshtakiwa nalo ambalo wameamua kumpa kumzawadia ni la uchochezi, ambalo kimsingi lina dhamana, lakini walikataa dhamana jana, wamekataa kutoa hiyo dhamana leo. Na walipomhoji RCO Andrew Kantimbo asema tunaendelea kumhoji.
Wakati yuko mahabusu.
Na mimi ninachosema ni kwamba wasome kwenye historia za watu wa Mungu. Najua wapo watakao kuwa wanakuitafuta wanakulipata, mmelipata. Hujasoma Biblia. Hujasoma Biblia. Yesu alisema ikiwa yamefanyika haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mikavu? Alisema watawachukua, watawapeleka magerezani, watawaua huko, watawafunga huko, sio watawaachia, watawaua huko. Kwa si kana kwamba tuna imani tu ya kwamba atatoka au hatatoka. Hata imani ya kwamba atauawa huko tunayo, na tuko tayari. Na sio yeye peke yake atakayeuawa au kufungwa. Tuna uhakika watauawa wengi na watafungwa wengi. Kitu kimoja nilichosisitiza ni kwamba waovu hawataweza kuwaondoa au kuiondoa haki duniani. Wataua watu kadhaa, watafunga watu kadhaa, lakini hawataiondoa haki duniani. Na pia jambo la pili, wajipange, wameweka minimum au maximum, wataua wangapi? Na wahakikishia hawataua wote kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu nilichosema ni kwamba utawala wa Rais Samia kwa unachokifanya kwa wachamungu ulitabiriwa. Walitabiriwa wataua wengi, watafunga wengi, wataweka magerezani wengi, watawateka nyara wengi, lakini hawataweza kuwamaliza wote. Watakuwepo watakaokuwa hodari, ambao kwa ajili ya hao siku za mateso na dhiki zitafupizwa, hata mfalme wa wafalme atajitokeza kufanya malipo ya mwisho ambayo aliyastahili mtu yoyote, kwamba aliua kwa upanga atatakiwa auwe kwa upanga au awe kwa upanga. Naamini Mungu yupo na siku yoyote atafanya anachoweza kukifanya. Tumeomba na tunaendelea kuomba. Narudia tena kuwatahadharisha wote mlioko hapa, wengi wenu wanawafahamu, na watahadharisha hata mkienda Muona Sifa kule, wewe unajua wakikung'ang'ania unakuwa umeshafika,
Umeshafika.
kwa sababu mahakama iko pamoja nao, magereza na polisi wako pamoja nao, serikali iko pamoja nao, wao ndio sheria. Saa yoyote anaweza kukwambia umepiga sana mwayo, umekosa kwa mujibu wa sheria na kifungu namba ngapi. Sababu ikiwa kulalamikia kuuliwa kwa mtoto ni kosa, basi ujua hakuna kilichobaki ambacho sio kosa. Kwa hiyo utakayefika kwenye mikono yao, na mkiongea na Sifa mumsisitize sana, mwambie umefika kwenye mikono yao ndo umefika. Yaani huku ndo kwa Bujune, huku ndo kwa Mbarikiwa, huku ndo kanisani. Ukiishi utaishi kwa Mungu na tutakuja kukutana. Wakikuua utakufa kwa Mungu na tutakuja kukutana. Ila fahamu RCO Andrew Kantimbo na walio pamoja naye na walio nyuma yake hata badilisha Injili na neno la Mungu, hataweza kumbadilisha Mungu awe shetani na shetani awe Mungu. Hatutaweza kuacha kuyanena tuliotakiwa kuyanena kwa sababu ya gereza, kwa sababu ya maabusu na mpango wote alionao. Maneno yote aliyoyasema tunastahili kuwa maabusu, ayategemee. Tutayaongea kwa sauti iliyo na uwezo wa kufanya mwenye dhambi na muovu ajijue yuko hatarini na anatakiwa kupata madhara. Itatumika lugha isiyopima yeye atajisikiaje, itatumika lugha inayopima Mungu alitakaje. Kwa sababu kiujumla Biblia inasema usimwogope awezaye kuua mwili ambaye roho hana cha kufanya naye. Biblia imetaka tumtii Mungu kuliko wanadamu, tumpendeze Mungu kuliko wanadamu. Na kupendeza Mungu ni kufanya ulilotakiwa kulifanya hata kama mwanadamu hatajisikia vizuri. Tutakemea uovu, tutakemea maovu, tutawakemea waovu kwa sauti ya inayoweza kufanya wajione ni dhaifu na ni viumbe wasiostahili kuwa salama duniani, hata kama sasa watachukua nafasi ya kwamba mtakaokuwa wema ndio ambao hamtakuwa salama. Hakuna shida yoyote. Baba zetu walipitia vipindi kama hivi. Wako waliookolewa na waovu wakashika adabu, wako waliouawa na waovu wakashika adabu. Kwa hiyo tunasikia vizuri, tunapata mapumziko mafupi. Nikisema mapumziko kwa maana ya kwamba kwa kesi hii ambayo ilikuwa inaenda kwa spidi, tunapata mapumziko ya siku 4-5 hivi hadi Jumatano ya wiki ijayo. Lakini ningefahamu mjue tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti na bonde la giza nene. Msije mkaona ajabu muda huu huu mkawa mnasikia tunaingia tena mahakamani au kesho au muda wakati wowote, lakini pia msije mkaona ajabu muda wowote kati yetu amechukuliwa na kuwekwa mahabusu. Nasisitiza tena kwa kumaliza, usiongee tulichokutuma. Kanisa hili hatutumi kuongea cha kuongea. Ongea utakachoona ni haki, ni haki kwa Mungu na kwa utu wako na kwa uchamungu wako, kukiongea na kukifanya. Itakapofika mahala ukaitwa popote, ukasimame na kitu hicho na sababu zako binafsi, la sivyo shiriki kwa namna unayoweza kushiriki.
Shiriki kama ni mahakamani, kama ni polisi, kwa namna uwezayo shiriki. Kama kwenda polisi unaogopa, usiende. Kama kuja mahakamani unaogopa, usije. Fanya kwenye imani, fanya kile kinachowezekana. Kwenye imani fanya kile kinachowezekana. Kama unaweza kuomba, omba. Kama unaweza kuimba, imba. Kama unaweza kuhudhuria ibada, hudhuria ibada. Na kama unaweza kuongea, ongea kwa kadri uwezavyo. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, onyosheni mapito yake. Heri atakayefungwa, heri atakayeuawa, heri atakayeteswa, heri atakayefiliwa na mtoto ama ndugu yake, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Kwa maana hukumu wa haki yu karibu kuja, kutoa haki ya kila kilichonenwa na kutendwa duniani. Tutapata ripoti kamili jioni kwenye ibada, lakini mchana huu tunaruhusiwa kushiriki kwenye mjadala, kwenye mazungumzo ya nini kinafuata. Lakini tutakapofika saa 10, kama unataka kwenda kumuona, kwa kuwa ametoa muda wa saa 10, nenda. Hamtaingia kwa wingi wenu pale, mtakuwa mnaingia wachache mnaoruhusiwa. Kimaliza mnatoa nafasi kwa watu wengine kwa kadri watakavyotoa nafasi hiyo. Lakini ni vema sana ulie pamoja na wanaolia. Yule anayekuwa kwenye tatizo ni vema akuone, ni vema akuone kwamba na wewe ni sehemu ya maumivu yake. Usimwombee tu, ila kama kuna jambo fulani aidha unaogopa ama kuna kitu unaenda kukifanya mahali, nenda, utatumia muda mwingine utakaokuwa rafiki kwako. Natakia wakati mwema. Asante. Amen.
Hii ni sauti ya kilio cha wengi. Hii ni sauti ya Naboth, sauti ya Uria. Hii ni sauti ya Filipo ndugu yake Herode. Hii ni sauti ya wale wasio na wakuwasemea, ambao hata wakisema hakuna atakayesikia. Je, Mungu umewaruhusu hawa waniumize ili niwe sauti ya wanaolia? Mapenzi yako na yatendeke. Bwana kamwambia Samweli, angalia.